Okay. Bana, siku ya jana ndio ulikuwa ni kilele cha tuzo au kuweza kupata mshindi wa BSS msimu wa 15 ambao umefanyika pale Warehouse Masaki. Moja kati ya show ambazo zimefanya poa kabisa na zimefanya mambo mengi sana kwa watu kuenda sawa, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao pia wameweza kushuhudia, na hii ni show ambayo imefanywa na mshindi wa BSS bwana msimu wa 15, nikimaanisha Moses, kijana mmoja kutokea Kongo. Like kama unavyoona, huu ndio wimbo ambao umeweza kumpatia ushindi au kuweza kumweka kwenye fainali hii kuwa mshindi. Ameweza kuimba kwa hisia, lakini pia kuteka hisia za mashabiki wengi, lakini pia watu wote ambao walikuwepo pale Warehouse Masaki. I think hata wewe ungekuwepo ungesema kweli kijana ana deserve na anastahili kupata hiki alichokipata. Unajua kabisa kumsimamisha Diamond Platnumz mara mbili kwenye city na kuja kukutunza ni kitu ambacho pia watu wengi wameweza kukifanya na lakini pia wakaweza kushindwa, lakini Moses pekee ndiye ambaye ameweza. Ni bonge moja la performance ambayo amekwisha kuifanya. Mwanzoni mwanzoni ni kama watu hawakumuelewa hivi, ni kwamba huyu jamaa vipi, anafanya kitu gani, anaimba kitu gani, namna gani, vipi, lakini kadri round ambazo vilikuwa zinasogelea ndipo ambapo alikuwa anafanya poa zaidi. Ni moja kati ya watu pia ambao wameonekana wakishangiliwa sana, hasa alivyokwenda kufanya performance ya mwisho kabisa, na ndio hii ambayo imeweza kumpatia ushindi. Ameweza kuimba kwa hisia kali kabisa, lakini pia ameweza kufanya ubunifu tofauti tofauti ambao pia amekuja na nguo fulani hivi za kuchakaa, mayebo yebo nini, watu wengi wakasema namna gani hii, lakini kile ambacho amekwisha kukitoa kimeweza kuwafikia watu wengi na kuweza kuwa mshindi wa msimu wa 15 wa Bongo Star Search Beyond the Borders. Bwana, hii imekuwa poa sana, lakini pia Warehouse Masaki bwana ilikuwa ni full house, ndani watu wamejaa, nje watu wamejaa, mpaka barabarani watu wamejaa, lakini pia hata kwenye ma TV manyumbani watu wamejaa kuweza kushuhudia show hii ambayo ilikuwa imefanya poa zaidi. Mashabiki walikuwa ni wengi pia, lakini wasanii walikuwa ni wengi ambao pia wameweza kuhudhuria. Bana, hii show imeua. Kibinafsi mimi mwenyewe pia nimeweza kuipenda zaidi kwa sababu ya kile kitu ambacho amekifanya Moses. Kelele zilikuwa ni nyingi, kila mmoja alikuwa anamzungumzia Salu Salu Salu, lakini ilipofika raundi ya mwisho kila mmoja akaona mbona kama Moses anakuja kufanya maunyama zaidi. Kwenye swala zima la performance Salu ni mtu mwingine pia, lakini kwenye kuimba bwana Moses apewe maua yake, na ndio maana imesababisha yeye kuweza kuchukua tuzo hii ya mwaka 2025 katika mashindano haya ya BSS ambayo ushindi wake au pia kilele chake kimeweza kufanyika pale Warehouse Masaki. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook pamoja na X. Lakini kwenye YouTube yetu tunatumia kama Wabobezi TV. Endelea kusubscribe channel yetu ili uweze kupata update zote ambazo zinakuwa zinatokea. Zildad kabisa, that's my name.